Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba serikali imewahakikishia wanahabari kwamba uhuru wao wa mawasiliano utaimarishwa. Haya yalisemwa na naibu wa rais William Ruto alipohudhuria hafla ya siku moja baada ya kuadhimishwa kwa siku ya kimataifa ya uhuru wa wanahabari, ikiwa ni siku ambayo imetengwa kimataifa ili kuwakumbuka wanahabari waliofariki wakiwa katika utendakazi wao. Siku yenyewe ikiwa imeanzishwa na Umoja wa Mataifa mwaka wa 1993 ili kuweka huru haki za wanahabari pamoja na kusikiliza malalamishi ya wanahabari wakiwa katika majukumu yao. Haya yanajiri baada ya wanahabari kujeruhiwa huko Galana na mwanahabari mwingine kuuliwa katika eneo la Eldoret. Hata hivyo, kuna hofu kwamba baadhi ya wanahabari bandia wameingia mijini na kuharibu jina na tajriba ya wanahabari waliosomea fani hiyo.
Excellency in their performance. This is one of the most daunting challenges that is facing media today is intimidation and harassment of journalists.
We remain gravely concerned about the intensified efforts by the government to introduce laws that essentially undermine the role of journalism and the place of a free press. In the last 2 years, we have seen the legislative process being reduced to an avenue of allowing government to seize control of media functions in favor of short-term narrow interests. From the Kenya Information and Communications Bill 2013 to the controversially and hastily passed Kenya Security Laws Amendment Bill 2014, it has been a season of retrogression as laws that are passed fly not just against reason, but against the spirit and letter of our Constitution enacted in 2010.
We respect the media. We have a duty and a responsibility as government to work with the media. It is important for Kenya to have a free, independent, professional media.